Waziri wa usalama wa ndani Fred Matiang'i ametangaza masharti mapya ya kafyu katika eneo la Kapedo mpakani mwa kaunti za Baringo na Turkana, huku operesheni ya kukabiliana na majambazi katika eneo hilo ikiingia siku ya saba. Kulingana na Waziri Matiang'i, kafyu katika eneo hilo itaanza kutekelezwa kuanzia saa 12 jioni hadi saa 12 asubuhi. David Muthoka anatufungulia jamvi la upeo.
Wakazi wa eneo tata la Kapedo mpakani mwa kaunti za Baringo na Turkana sasa watalazimika kutotoka nje kati ya saa 12 jioni hadi saa 12 asubuhi baada ya waziri wa usalama wa ndani Fred Okengo Matiang'i kutangaza masharti mapya ya kafyu katika eneo hilo. Matiang'i aidha amesisitiza kuwa vikosi vya usalama havitaondoka Kapedo hadi hali ya utulivu itakaporejea, huku operesheni hiyo ikiingia siku yake ya saba tangu ilipoanza rasmi Jumanne iliyopita.
It manifests itself as a cat rustling problem, but clearly it's a criminal activity that is supported by some groups of people in that region. We have decided as government, we are not going to postpone that problem again. We will sort it out once and for all. And I've made it very clear when the leaders of that region came to see me last week, I told them that we will sustain the operation in that area until we get all the criminals out. We are going to disarm the people who are there. It is a responsibility of government to behave that way.
Haya yakijiri, Matiang'i amekanusha madai kuwa serikali imewatelekeza wakazi wa Kapedo baada ya ripoti kuchipuka kuwa takriban watu 10 wameuawa kufikia sasa na mamia kulazimika kuhama makwao kufuatia makabiliano kati ya maafisa wa kudumisha usalama na majambazi kwa kipindi cha wiki moja sasa.
I am not aware of any humanitarian crisis in that part of our country. We have maintained all our security teams on the ground. Those are our citizens.
Shirika la Msalaba Mwekundu linashikilia kwamba hali si hali katika eneo hilo, huku watu wapatao 12 wakiwa wametolewa eneo hilo ili kupokea matibabu nje ya Kapedo.
Most of them we've evacuated to Nakuru for further treatment. We had two that were treated on site in Kapedo, and after that we've not been able to treat anyone on site after that. So what we've been doing is evacuation to Nakuru for treatment.
Inspekta mkuu wa polisi Hilary Mutyambai ameungana na Matiang'i kusisitiza kuwa operesheni ya kurejesha usalama Kapedo ingali imara. Kupitia mtandao wa Twitter, Mutyambai mapema Jumatatu alidokeza kuwa vikosi vya usalama vitazidi kudumisha usalama Kapedo bila ubaguzi, mapendeleo au uoga. Zaidi ya familia 2500 zimeripotiwa kuathirika na vurugu Kapedo, huku shule, biashara na hospitali zikisalia kufungwa, kulingana na meneja wa operesheni za shirika la Red Cross katika ukanda wa kusini mwa bonde la Ufa, Vivian Kibon. Katika usiku wa kuamkia Jumapili, nyumba 26 ziliripotiwa kuteketezwa na majambazi, wakati ambapo mawasiliano yamekatizwa Kapedo na vizuizi kuwekwa katika eneo la Chepilat kuzuia wanahabari na wananchi kuingia Kapedo kwa hofu ya kushambuliwa. David Muthoka, TV47.